Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu linalotoka katika Injili ya Yohana sura ya 6 aya 35 hadi 40. Yesu aliwaambia, mimi ndimi chakula cha uzima, yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Lakini naliwaambia ya kwamba mmeniona wala hamuamini. Wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili nifanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Na mapenzi yake aliyenipeleka ni haya, ya kwamba katika wote alionipa nisimpoteze hata mmoja, bali nimfufue siku ya mwisho. Kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya, ya kwamba kila mtazamaye mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Neno la Bwana. Wapenda taifa la Mungu, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu tulilosikia hivi punde. Neno hili linalotoka katika kitabu cha Mwinjili Yohana sura ya 6 aya 35 hadi 40. Bwana wetu Yesu Kristo anapenda leo kutualika tutafakari nafasi yake katika maisha yetu ya kila siku. Ndugu zangu katika Kristo, labda tujiulize, Yesu Kristo ana nafasi gani katika maisha yetu? Kwa hakika ndugu zangu, tuko katika ulimwengu ambao umejaa changamoto za aina mbalimbali, na ni kweli kwamba tunamhitaji Yesu katika maisha yetu. Ndugu zangu, tumesikia katika Injili ya kwamba Bwana wetu Yesu Kristo anasema, yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aaminie hataona kiu kamwe. Maneno haya, yaani njaa na kiu, yanaonyesha magumu na changamoto tunazozipata kama binadamu katika maisha. Sisi kama binadamu tumekuwa hapa na pale tukianguka katika dhambi, hali ambayo hupeleka kupoteza uhusiano ule wa Mungu na kupoteza neema utakaso tulioipata katika ubatizo, na hivyo hutufanya tuwe mbali na Mungu. Matokeo ya dhambi ni kuondokewa na nguvu za kimungu ndani yetu. Hivyo basi, Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kuona udhaifu wetu huo, anatualika mimi na wewe tuweze kumkimbilia yeye ambaye ni chakula cha uzima, ili aweze kututia nguvu ya kudumu kiaminifu kama watoto wa Mungu, na hivyo kuboresha uhusiano wetu na Mungu. Yesu leo anajifunua kwetu kama chakula cha roho, yaani sababu ya kufanya roho zetu ziunganike naye. Anajitoa kuwa sadaka ili kwa kumpokea yeye tuunganike na kufanana naye. Kufanana na Yesu ni kutenda kadiri ya mpango wake, na kwa kuwa ndani yetu pia tunaweza kuishi na kufanya ambavyo Mungu anataka sisi tufanye. Kristo anaahidi kutopoteza endapo tutamwendea, maana amesema hatatupoteza. Kwa kushiriki karamu yake, yaani Ekaristi Takatifu, kwa kujitoa bila kujibakiza, ili kwa hakika tuwe pamoja naye. Tunapoacha kukutana na Yesu katika Ekaristi Takatifu, tunaanza kutangatanga huku na huku kutafuta suluhu za matatizo yetu katika mambo mengine ambayo ni nyume kabisa na dini yetu. Kwa hiyo ndugu zangu, yatufaa leo tuelewe kwa undani manufaa ya Ekaristi Takatifu katika maisha yetu ya kila siku, na hii itatusaidia kutupa mwongozo tupokee tukiwa katika hali gani ya kiroho. Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1391 inatuonyesha umuhimu wa Yesu Kristo katika Ekaristi. Ekaristi Takatifu inatuunganisha na Kristo kwa kuwa yeye amejifanya kuwa chakula cha roho zetu. Pia Ekaristi Takatifu inatuunganisha sisi kwa sisi Kwa kushiriki chakula kimoja na meza moja, na hii inatufanya tuwe mwili mmoja. Mtume Paulo anaeleza haya anaposema kuwa kwa kuwa mkate huu ni mmoja, sisi ingawa ni wengi tu mwili mmoja, maana sote twashiriki mkate huo. Rejea barua ya Mtakatifu Paulo kwa Wakorinto sura ya 10 aya ya 17. Hivyo basi, kutokana na umuhimu wa Yesu Kristo katika maisha yetu, tunapaswa kuboresha ule uhusiano wetu na Yesu kupitia sakramenti zake, haswa kitubio na Ekaristi Takatifu. Uhusiano wetu na Mungu ni wa muhimu sana, na ndiyo maana Yesu anatuahidi kutokumpoteza yeyote anayemwendea, kwa sababu yeye ni njia, ukweli na uzima. Tumsifu Yesu Kristo.